Zaidi ya mahujaji 5,000 huhudhuria ibada za hija kila mwaka, kinyume na mwaka huu ambapo ni waumini 3,000 pekee kote nchini waliofanikia kuhudhuria maombi hayo. Haya yamedokezwa na naibu mwenyekiti wa Baraza Kuu la Ushauri nchini Supkem Sharif Mukdar Hitami katika mkao na wanahabari hapa Mombasa, na kusema hilo lilitokana na serikali ya Saudia kuweka mikakati hiyo kutokana na ugonjwa wa korona. Hitami amedokeza kuwa mahujaji walioruhusiwa kuhudhuria maombi hayo ni wenye chini ya umri wa miaka 60.
Na pia vile vile tunataka kufahamisha waandishi wa habari na watu kwa jumla kwamba kazi hizi hatufanyi kwa biashara aina yoyote. Watu wanajitolea. Kuna mtu ambaye anakaa pale immigration kuwasaidia mahujaji ambaye ni Sheikh Madi. Yeye na mwenzake ashatangulia Jeddah pia kuwasaidia wale mahujaji. Na Khalfan ambaye ni General Secretary pia yeye anashughulikia kuwapa mabarua na kulaiz na watu wa immigration.
Na kwa upande wake mshirika wa baraza hilo Sheikh Hamadi ameipongeza serikali ya kitaifa haswa afisi kuu ya uhamiaji kwa juhudi zao katika kuhakikisha mahujaji wanapata stakabadhi husika ili waweze kuhudhuria ibada hizo.
Tuko hapa na viongozi mbalimbali katika kutoa shukrani zetu kwa baadhi ya viongozi ambao kwamba hawakulala mchana wala usiku katika kuwahudumikia mahujaji, na pia vile vile kuwashukuru sana idara ya immigration na wizara kwa jumla na director wa immigration kwa jukumu lake alilotukua na timu yake zote katika kila sehemu kufanya safari ya mahujaji mwaka huu ifaulu sana. Changamoto ilikuwa ni ndogo sana. Mara nyingi huwa mahujaji huachwa kwa sababu watu hawana stakabadhi za kamili, lakini mara hii ndani ya Mombasa karibu pasipoti 70 ishatoka kwa muda mchache sana.
Aidha, Sharif amesema serikali iko macho kwa mawakala bandia ambao awali walikuwa wakipotea na pasipoti, jambo ambalo mwaka huu hawajakumbana na mawakala hao. Sharif ameshukuru serikali pamoja na wafanyikazi wote kwa kujitolea na kufanikisha safari za hija mwaka huu.